Chukuchuku za weekend, maana hii kwako ni weekend.
Mi of course, mi kila siku lazima nije sehemu ya mazoezi. Kwa it's like weekend, lakini sio weekend by the way, niko kazini.
Sama fulani hivi yani.
Kauzungu fulani hivi ya. Huwa nakuja kufanya mazoezi. Muda.
Poa lakini.
Niko vizuri alhamdulillah.
Familia nimemwona huko na binti yako bwana.
Mama yangu huyo.
Nani?
Aila Chukuchuku.
Kwa jina la mama au mama yako imeingia vipi?
Mama yangu kwa sababu huyu binti kipindi anazaliwa ikakaa mwaka mmoja mama yangu akafariki. Kwa hiyo sasa huyu ndo akachukua ile nafasi kama bi mkubwa, na iko kama bi mkubwa. Kuna siku moja bwana nilijichanganya, nilikunywa sijui nini, nilikunywa Grand Malt, alafu nikaenda kumuona, akaniambia dad, umekunywa pombe. Kwa hiyo yeah, yuko kama mama sure. Kama mama yeah.
Nzuri lakini. Tuanzie sasa kwa KMC. Mchezo kwanza kwa siku ya jana umewapa picha gani? Ushindi wa siku ya jana mbele ya Mlandege.
Kwanza unajua kwenye hii michuano watu wanaitazama tofauti na sisi tunavyoitazama. Unajua kuna ligi inaanza, nadhani tumebakisha wiki mbili kuelekea kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu, na tulikuwa kwenye pre-season. Kwa hiyo ilivyotokea mashindano tukapata nafasi ya kualikwa, tukaona kuna haja ya kuingiza timu kwa ajili ya kuendelea na pre-season ambayo tulikuwa tumeianza, kwa sababu wiki ya mwisho ya pre-season mara nyingi inakuwa ni michezo ya kirafiki. Kwa hiyo sisi tumepata michezo ambayo ina intensity kubwa, tunaamini kupitia hii michezo itatujenga zaidi kuelekea mchezo inayofuata ya ligi kuu. Lakini kwa wale ambao walikuja jana, nadhani walienjoy, waliona namna ambavyo timu ilikuwa inacheza. Kuna burudani tumeziongeza kwenye kikosi. Ukimtazama mtu kama Ibrahim Ajibu unajisikia raha, ukimtazama mtu kama Eric Mwijage, ukimtazama mtu kama Redemptus Musa unasema yes, hii ni timu ambayo inatengenezwa na inaonekana kutengenezeka.
Unadhani kwa mechi ya jana namna ambavyo umeona wachezaji walivyoperform, mmepata kile ambacho mlikuwa mnakitarajia?
Ni kidogo kidogo, unajua tulianza, huu ni kama mchezo wa nne wa kirafiki. Huu ni mchezo wa mashindano, lakini tunahesabu kama ni mchezo wa kirafiki kwa sababu tulikuwa na plani ya kuwa na mchezo wa kirafiki. So far so good. Kuna progress tunaiona ukilinganisha na tulivyoanza. Taratibu taratibu tulikuwa tunaanza kwa kupata sare, baadaye tukaanza kushinda magoli machache, sasa hivi tumeweza kupata magoli mengi. Inaonyesha kwamba graph inakwenda juu haiendi chini.
Tahadhari yoyote ambayo mnaichukua kwenye michuano hii
Baada ya kushinda jana tukaingia tamaa. Unajua tumeingia ile tamaa jana, yes, tukasema sasa kumbe mashindano tunaweza kuchukua kombe.
baada ya kushinda? Lakini
Kuna kale kashauku kameingia miongoni mwetu viongozi na wachezaji. Sasa hivi tukikaa sasa kwenye dressing room tunaambiana ile kombe tunalitaka. Hii medali
mwanzoni plani ilikuwaje kwani kabla ya ushindi wa jana?
tunataka tushiriki kwa ajili ya kuongeza tu intensity, yes, match fitness sure. Lakini tulivyocheza jana tukasema tunalitaka. Kuna dola 30,000 tunazitaka. Kwa hiyo uzuri ndugu yangu Masanza anashiriki, nimemwambia haya mashindano tunafanyaje? Tunayataka.
Wakati nyinyi mnasema nataka na wao hivyo hivyo nayataka.
Finali itasema nani bingwa. Finali KMC na either Al Hilal, APR au Singida. Hizi timu tatu huenda zinazo finali, lakini sisi finali tunafika.
Kweli?
Sisi mimi Mzalamo unajua.
Ukimaanisha
Nimempigia simu jana babu vipi, akasema tunachukua. Tunachukua hii.
babu katoa uhakika.
Tunaua.
Nani sasa unadhani akija hapo kati ya hao watatu, nani akija kwenu itakuwa nafuu?
Mechi rahisi kati ya hizo kama tukutana finali dhidi ya Singida Black Stars.
Usajili wao umeuona, lakini kuna
Tushawafunga wale wakiwa wako full mkoko. Tuliwachukua chuma hizi mbili na yule ambaye ameenda kwa wekundu kule alikuwepo, Sisoa. Chuma hizi
Halid. Halid sasa hivi kuna Halid mwenzio.
nakwambiaje, tuliwachukua chuma hizi mbili wakiwa na yule Soa. Sasa hivi Stekao unamjua jina lake na Elvis, au kabaki Elvis peke yake au kuna nani? Nimeona kile kibaba fulani kimetitia hivi. Sasa vile vibaba si ndio tunavipenda. Vile vibaba ukivibia ta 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 sambusa vimekuwa vimekata moto. Kwa sisi Singida tunawataka, lakini mechi itakuwa ngumu zaidi kama tukutana na APR.
Mwalimu yeye anasemaje lakini kwenye hii michuano? Nyinyi mmesema mkikaa nao sasa hivi mnawaambia kwamba hili kombe tunalitaka. Yeye mwalimu anasemaje Maximo?
Mwalimu mwenyewe kuna zile mambo ya ndani na mambo ya nje. Mwalimu ukimuuliza kwenye interview atakwambia Tuko tunatengeneza timu. It's obvious, walimu wote wanasemaga hivyo. Hamnaga kocha anakuja kwenye mic anasema sisi noma tutaua. Kila kocha anakuambia kwanza ukimuuliza kuhusu mpinzani anakuambia tunawaheshimu wapinzani. Kuhusu timu atakwambia tunatengeneza timu. Baada ya muda mtanijaji. Kwa mwalimu mwenyewe ukimuuliza atakwambia tunatengeneza timu, lakini shauku yake ndani ni kuonyesha Watanzania namna gani alitujengea timu ya taifa. Muda huu ni kutujengea KMC Football Club na kuchukua mataji. Msimu huu si lengo letu tuvae medali. Kama sio FA basi ya CECAFA, kama ikishindikana kabisa hiyo kubwa ambayo tunaigombania watu wote.
Plani ya kuanza kumjudge Maximo ikoje? Mnaanza lini?
Sisi tumempa timu, tumempa falsafa yetu. Amiti falsafa ya club, especially kwenye ku develop vijana wadogo wenye vipaji. Na ukiangalia kwenye timu yetu kuna vijana wadogo wenye vipaji vikubwa kuliko timu zote. Ndio maana sasa nakuibia siri. Ukienda Simba utakutana na Awesu Awesu ambaye kimsingi sisi ndio tumempa hiyo platform ya kuwa mchezaji mkubwa. Ukienda Yanga unamkuta Israel Patrick Mwenda ambaye kimsingi alianzia Alliance, lakini sisi ndio tumempa hiyo platform ya kuwa mchezaji mkubwa. Ukienda Singida kuna Kevin Kijili ambaye sisi ndio tumempa hiyo platform ya kuonekana mchezaji mkubwa. Kwa hiyo sisi ni kuwa develop vijana ili waweze kumeet kucheza kwenye hizo timu ambazo mnaamini ni timu kubwa. Na tunaokotaga, yani sio kwamba tuna develop tu, tunaokota.
Sasa ndio sasa hiyo ndo tunaweza kusema ndio ajenda ya KMC.
Of course sisi tunataka tuwe moja timu ambayo baada ya muda unapozungumzia most feeder club in the country, basi uanze kuifikiria KMC. Ndo lengo letu, kuitengeneza timu kuwa miongoni mwa timu ambazo ni feeder club, lakini kuitengeneza timu ambayo iko very competitive team.
Lakini huoni kulifanikisha hilo linahitaji umpe muda mrefu kocha, umkabidhi hiyo project ili aweze kuhakikisha inafanikiwa, kwa sababu kuizungumza project ya kutengeneza wachezaji ili baadaye uje kukufaidisha financially, waweze kufaidisha pia wewe kwenye timu yako kwanza, kwa kuanzia hapo ni project ambayo inahitaji muda mrefu kidogo.
Ndio maana tumejaribu kumpa room ya kuona namna gani anaweza akaitengeneza timu. Ndio maana hatuna haraka kwenye hili. Muda ukifika Watanzania wataanza kuona kile ambacho tunakimaanisha.
Ulimzungumza Ibrahim Ajib kwa kile ambacho amekifanya, kwa performance ambayo umeiona jana, kile ambacho mlikitarajia kukiona au kukipata kwa Ibrahim Ajib kwenye mchezo tu huu wa kwanza, mnadhani mnaenda kukipata kwa msimu huu?
Kwanza tumemtazama Ajibu, na kabla ya kumpa mkataba tulimfanyia analysis, tukaangalia namna gani anaweza kuja kuadapt kwenye timu yetu, na mwisho wa siku tumefanikiwa, tumeona ni mchezaji ambaye anafaa, na ndio maana tumeweza kumchukua na kumweka kwenye timu yetu.
Ajib pale sasa hivi ukisema unamtengenezea kikosi chake, yani labda pacha yake au chemistry moja hivi ambayo imenyoka, nadhani anaenda kufiti na nani zaidi kwenye kikosi cha KMC?
Tutaangalia nani na nani mwalimu atananie, nani na nani mwalimu ataona anafaa kuingia.
Aje basi mama tumuone.
Mama utamuona, mama ametoka kuogelea anasikia baridi. Lakini kama ulivyosema, Ajibu ni mmoja wa wachezaji ambao ni senior player, na ukiangalia kwenye ligi yetu mmoja wa wachezaji ambao wako very talented ni Ajibu. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya kwa sasa kwa Ajibu ni kujaribu kumweka kwenye timu kwanza azoee mazingira, lakini mtu ambaye akiwa kwenye dressing room anaweza akawa kaka mzuri. Sometimes kwenye football sio tu kwa ajili ya kucheza, unahitaji uwe na leader kwenye dressing room, mtu ambaye anaifahamu ligi, anafahamu timu nyingi. Unaweza mkaenda kwenye mechi yule Ajibu akawa msaada, sio tu kucheza, akakaa na wenzake akawaambia bwana, hii mechi tutacheza hivi na hivi na hivi, ikawa faida. Kwa kuna vitu vingi, kuna engo kubwa tumeitazama kwa Ibrahim Ajibu na ndio maana tumemsajili. Lakini pia tunaamini ni mchezaji ambaye akiwa ndani ya pitch anaweza kufanya kitu kwa ajili ya msaada wa timu.
Mashabiki wanavyomtazama Ibrahim Ajib sasa hivi ndani ya KMC, watarajia nini kutoka kwake? Au ukikaa ukizungumza na Ibrahim Ajib, yeye mwenyewe kiu yake ni kuifanyia nini KMC?
Kwanza amekuwa na furaha kubwa kucheza kwenye klabu ya Dar es Salaam. Unajua Ajibu ni mtu wa Dar es Salaam. Sisi ambao tumecheza mpira katika level za ujanani, Ajibu tulikuwa tunakuwa naye. Mimi nikiwa Villa Squad, Ajibu alikuwa yuko Bombom. Kwa namjua vizuri. Kwa mitaa ya Dar es Salaam inafahamu Ibrahim Ajibu ni nani Dar es Salaam.
Hakuna kiwanja chochote ambacho Ibrahim Ajibu hajawahi kufunga goli au kutoa assist kwenye viwanja vyote vya Dar es Salaam. Tuanze kwa Mkapa, twende Uhuru, twende Chamazi, twende KMC Complex, nenda sasa kwenye viwanja vya mtaani, nenda Mwalimu Nyerere, nenda Kinesi, nenda sijui viwanja vyote Ajibu amewahi kucheza vinamjua. Kwa hiyo ni muda wa Tanzania, wana Dar es Salaam kumpokea Ibra Kadabla ili waweze kuenjoy.
Sasa Chukuchuku, hivi tunavyozungumza sasa hivi, nakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tunazungumza, tulimgusia, nilimgusia ukanikatalia Majogoro, kama unakumbuka vizuri.
Baraka Gamba Majogoro, kiungo kutokea Chippa United ya South Africa, kiungo ambaye amecheza ligi moja na Themba Zwane, kiungo ambaye amecheza ligi moja na mnaita Maema, sijui Maena, sijui Maema, Maema. Kiungo ambaye kuna muda wazuru walikuwa wanakaa jukwaani wanamshangilia Majogoro, Majogoro, Majogoro. Si kiungo wa kawaida. Ndio maana nilikuwa nakuficha ficha. Hatimaye yupo.
Kwa nini amerejea?
Amekuja kwa sababu amependa falsafa yetu, anapenda project yetu. Kuna timu nyingi, yani kuna siku moja tunamfanyia photoshoot, akanionyesha email ya ofa ambazo alikuwa anazipokea hadi Saudia. Hadi
Lakini akachagua KMC.
Saudia kuna timu inaitwa nini sijui ya Star. Inaitwaje ile timu ya Saudia? Inacheza ligi kuu ya Saudia na inacheza na Al Nassr ligi moja, sijui Al Ittihad inacheza, wanaitwa nani wale? Anaitwa sijui Al Kajal sijui. Ligi moja na Ronaldo. Akasema no, let me go home. Akaja nyumbani. Maeneo ambayo yamemfanya kuwa Baraka Gamba Majogoro.
Ni usajili wa benchi la ufundi au ni usajili wa viongozi ambapo waliona kuna haja ya Baraka Majogoro kurejea ndani ya kikosi cha KMC kutokana na kile alichonacho?
Kwanza uongozi, unamfahamu vizuri Baraka, namna ambavyo ana behave, tabia yake, lakini punde tulivyompa mwalimu angalie mechi za Baraka akasema namtaka. Kuna mechi moja ya CHAN, msimu wa nyuma wa CHAN alipiga goli hilo, mwalimu akasema namtaka.
Kwa hiyo
Mlete. Amecheza game C akamwambia, akasema mleteni. Namfa alivyomuona kwanza akasema wow. Kiungo mrefu, afu ana rasta. Nyie ligi ianze.
Chukuchuku unazungumza kirahisi ujue
Ianze. Wewe usiwe na mashaka na sisi.
kabisa.
Mwaka watu walikuwa wanatuunderrate kichizi kabla ligi kuanza, akasema KMC inashuka daraja, imesajili vitoto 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 vitoto. Pap, nafasi ya 5 tumemaliza. Hivi hivi sisi watu wanatuunderrate pa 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 pa, au nafasi ya 5 au nafasi ya 4.
Kumbuka hiyo, wanasema KMC wanakuja taratibu, hapo kwa zungumzi kabisa.
Hiyo mechi na Simba 2-2 Chamazi hiyo. Jioni 2-2 Simba waamini. Watu wanatoka wanasema wanatukazia sisi tu, mbona Yanga wanatukazia? Mechi iliyokuja Yanga 1-2 wametufunga. Yaani ile kiki kiki. Hiyo Lanso ana slide hapa hadi kule. Sisi ndo mambo yetu taratibu taratibu, lakini mwisho wa siku tunapika chakula kizuri.
Sawa, nakumbuka ulishawahi umeshazungumza na wana KMC kuwaambia plani yenu baada ya sasa ligi itakaporejea kwa msimu huu 2025 2026, lakini nataka uzungumze tena na wana KMC baada ya michuano hii ambayo mnashiriki sasa hivi ya CECAFA kuanza, ushiriki wenu kiujumla, waahidi mashabiki wa KMC, lakini plani yenu pia kwa msimu ujao, unawaahidi nini mashabiki wa KMC?
Kwanza huu ni muda wa kuwaambia wana Kinondoni wa kata zote 20 ambazo zinapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, KMC Football Club ni timu yao. Yaani leo mimi nawakabidhi. Hii ni timu yao. Ikishuka daraja ni ya kwetu sote. Ikicheza vizuri ni ya kwetu sote. Kwa hiyo mimi nategemea wana Kinondoni wawe wa kwanza kuisupport hii timu. Hii ni timu yao, kodi zao za taka sijui za nini za nini ndio zinaifanya hii club kuwepo. Kwa hiyo ni muda wa wana Kinondoni kuishika KMC. Alafu uzuri tuna uwanja upo katikati ya mji. Ukitoka Bunju gari moja, ukitoka Siboko gari moja, ukitoka Kawe gari moja. Unasubiri nini kuja uwanjani? Yes, gari moja. Njoo tuisupport timu yetu. Si hatukatai kweli kuna timu zao za urithi, lakini hii ni timu yao ya kwanza ya nyumbani. Ndio maana wenzetu Europe wanafanikiwa, watu wa Newcastle wanasupport Newcastle. Ukienda si Spain, watu wanaishi si Vega huko Celta Vigo, wanasupport timu yao. Why not KMC? Watu wanashinda kusupport. Kwa hiyo ni muda wao kuja uwanjani. Sisi kuhusu burudani tayari tushatengeneza mazingira. Wao wataenjoy.
Waje tena, waga tunawekega viingilio rahisi sana, 3,000 mechi zetu, siku nyingine 5,000. Kwa waje, sisi tunawaburudisha kisha wanaburudika.
Sawa. Jezi zangu vipi?
Zile zako zikifika tunakupigia simu, nikuletea au unafuata?
Ukiniletea ukiniambia nifuate kokote.
Utafuata. Wapi sasa? Utakuja kazini au?
Popote.
Nitakwambia uje wapi.
Wewe utanitumia location.
We njoo, nitakupa location.
Basi sawa, shukrani.
Nashukuru sana.